Hello, hello, my good friends, my good people. Si umejua sisi tu niko hapa kutoa analysis. Haki ya Mungu, mimi ningekuwa kwa hiyo mission, which I can't make it to be there. Unajua huyo chora saa zingine ako kwa miti juu anaangalia tu nyinyi na risasi ako nayo hapo. Mimi ningekuwa kwa hiyo mission, huyu jamaa ningempiga risasi. Huyu polisi huyu ako na nguo ya red, ningempiga risasi immediately. Yaani mtu anataka pesa is too much. Sasa ukikufa na hizo pesa kwa M-Pesa, huyo jamaa amependa pesa man. Eh, hey, hey. Kwani Charles amepigwa risasi yaje? Mbona sielewi kitu hapa? Amepigwa risasi aje? Ama hiyo headline sina devu. I don't like it that headline. Shindwe hiyo headline. Unaona, ushawahi enda kwa mission. Jamaa huyu jamaa, mtu kama huyu, unajua mkiendanga kwa mission na uone mwenzako akugo ni uoga muoga, anasumbua, anapigwa risasi, mission inaendelea. Inasemekana amepigwa risasi na magaidi. Sasa huyu mimi karibu nilie. Kwanza Senior Dave, I want to tell you something. You are my friend. You are good, my good friend. Achanga kuweka kazi kuwe ngumu. Kama ulikuwa na hiyo pesa, si ungewapea before. Si ungewapea hata kama mission bado, ungewapea tu. Manake wange ikienda bila kufanya mission umewapea pesa. Why do you make work ikuwe ngumu? Wacha ngumu. Wacha kuweka kazi ikuwe ngumu kwa sababu ya ngumu. Kama uko na hiyo pesa unawapea, mambo inaisha. Mimi karibu nilie, sasa mnashikana na huyu polisi na huyu ako na bunduki, sasa unaumia. Angekuwa Charles angekuwa hapa, singeumiwa. Ungeumiwa kabisa. Saa zingine wacha kuweka kazi kuwe ngumu. Mimi nimefurahia na kazi yako, lakini punguza kuweka kazi kuwe ngumu. Otherwise, let's proceed. I don't know why the reason why this guy is demanding money sana sana sana. Anasema sijui pesa yake alipeleka kwa watoto yote, salary yake amepeleka kwa watoto yote. Kwani una DCI kwani pesa ile pesa inalipa ma DCI pesa mingi unapeleka kwa watoto wote? Hmm? Unapeleka kwa watoto wote hiyo pesa? Ndugu yangu, wewe ni polisi kelekani. Hata hiyo video kuonyesha mkubwa yako hata atashangaa na wewe. Atashangaa na wewe, sikudanganyi. I don't want to hear ati Charles amepigwa risasi. Wewe ni ungefaa upigwe risasi, sio Charles. Manake umeniudhi kwa hiyo kazi ngazi ambayo umefanya. Umenikasirisha mbaya sana. Haki huyu Fiza amenikasirisha. Huyu Fiza amenikasirisha. Hey. Ai. Ai ai. No, hii hatutakubali. Mtu anapiga kelele, anatembea akai hata polisi. Anapiga kelele, anaongea na nguvu, ajue hata wako wapi. Huyu jamaa, my friend, unajua hizi madisi wao madisi hai wanafaa aende field wajue msituni inakaa aje. Unajua huwezi pima Charles na hao police officer. Charles is very sharp because kazi ya hiyo kazi ya msitu ndio kazi, msitu ndio kazi yake. Sasa hii kazi ilikuwa nataka ma KDF. Charles ni mtu ambaye anapigana na ma Al-Shabaab. Sasa hii kazi ilikuwa nataka watu kama Charles na yule polisi mwingine Gilbert. Hii kazi ingeenda vizuri sana. Mimi hiyo kazi siwezi, mimi siwezi kukwambia. Mimi ni kazi yangu ni kama zizi za DCI Tom, DCI Fred. Lakini kuna msituni sinaenda kupigana gaidi. Hiyo iko juu. Hiyo inataka mtu ambayo Amefinya red, ako ready to die, he's ready to die. Na hapa hataki pistol, hapa anataka AK. Piga mtu moja, damu inatoka kwa mapua. Hiyo kazi ni ngumu, lakini let's pray for Senior Dave and Charles. Mi hata huyo Officer Williams, I don't care about them. I don't care about them. Yaani mtu ana behave kama mtoto mchanga ambaye hajawahi kupata pesa. Yaani you behave like someone ambayo hiyo kazi ya DCI peke yake ndio unafanya. Hauna kazi nyingine. I don't like how you behave. Huyo ofisa amenikasirisha mbaya sana. Alafu to make it worse, Dave alikuwa tu na hii pesa hataki kupeana. Dave, watu wako tofauti. Siku moja utapata mtu, watu wako tofauti. Si hii si wale wanafanya kazi ndio unawalipa. These people are very greedy for money. And they can even betray you. Sasa if I may ask, mnasema Officer Charles amepigwa na risasi. Nani amempiga? If I may ask you. Ah, no, no, no. Those headline. No. Staki. Staki hiyo headline. I need Charles to go back at work akiwa peaceful na kuwe safe. Hiyo kazi sio kazi ya mchezo hivyo. Ni kazi ngumu. Sasa I hope mimi kitu najua hata Dave wewe ungekuwa na risasi, manake sasa wewe hauna risasi, kuna mkono tu pale. I hope uko na kakisu yako. Mtu akikuja vibaya unamkata. Shia! Kama uko hapo bila lolote, don't make us cry. Lakini I know you are going to win this case. Nimesema na Njagi hapo, you people are going to win this case. And I hope Chorea, by the way, you know the main aim for Charles, anataka amalize huyu Chorea peke yake. That's the main aim. So let's hope for the best. Let's pray so hard. I know everything itakuwa sawa hapo mbeleni. Everything itakuwa sawa. Let's just pray so hard so that kila kitu imepangwa hapo iendelee salama. Bye bye, let's meet to the next episode. Lakini huyu ofisa angepigwa risasi abaki huko msituni. Don't forget to subscribe.